Al Kheri Online TV.
Aid, wamekuja baada ya kuona maeneo yetu haya bado umeme ule mkubwa wa gridi ya taifa haujafika. Kwa hiyo wameona kwa Kisarawe na kwa maeneo hasa katika kitongoji chetu cha Mlegele watatoa hizi sola kiti 200, lakini kwa leo zimetangulizwa hizi 50. Nafikiri mwenyekiti wa kitongoji ulipewa uorodheshe kaya. Kwa hiyo kila kaya kwa kiwango kikubwa zitafikiwa. Tunaona vizuri ndugu zangu, eh? Kwa hiyo watakaopata leo, wale watakaokosa wasidhani kama hawatopata. Kwa hiyo Mheshimiwa DC amekuja na mimi mwenyekiti wenu wa chama nimekuja. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, karibu zungumze maneno, baada hapo tuwakabidhi tuendelee na ratiba nyingine. CCM oye!
Mlegele oye! Kisarawe oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ambatana na ugeni, nimeambatana na Mr. Tarik. Mr. Tarik ni director anasimamia nchi 32 za Afrika kutoka Direct Aid, lakini pia tumeambatana na Mr. Mukhtar, yeye anasimamia ukanda wa nchi sita za kuja huku kwetu, lakini pia niko na Dr. Adam, yeye ni country director, ni director wa Direct Aid nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia tumepata ugeni mkubwa kwa kweli, tumepata ugeni kuanzia ngazi ya makao makuu Kuwait, lakini tuna ugeni ngazi ya Afrika na tuna ugeni kwa kanda ya Tanzania. Kwa hiyo ni ugeni mkubwa, na kama narudia kusema ni matunda ya Tanzania kuwa na mahusiano mazuri na nchi nyingine. Lakini kama nilivyosema awali, maendeleo ni swala la kushirikiana watu wengi, maendeleo ni swala la wadau, lakini pamoja na wananchi. Kumbuka mahitaji haya yametokea kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo sisi tukawa tu daraja kuwafikia wenzetu wa Direct Aid na wenyewe wakafikia wadau wengine, na hatimaye leo tumeweza kupata sola. Lakini pia tumetoka Manerumango ambapo kule tumezindua mashine ina thamani ya shilingi milioni 18. Tumewachimbia visima viwili, wana maduka matatu ya ujasiriamali, lakini pia wana ghala la nafaka. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana Direct Aid kwa kufika Kisarawe. Lakini pia leo ilikuwa tuambatane na mheshimiwa mbunge na waziri wetu Jafo, na kihistoria Jafo ndo aliwaleta hawa Kisarawe, lakini bahati mbaya mtoto wake amefanyiwa operation leo. Kwa hivyo ninavyoongea yuko hospitali. Lakini pia wakati tunakuja tulikuwa tumeambatana na gari la polisi, na wenyewe pia tukapata ajali. Kwa hiyo mapolisi wetu watatu tumewapeleka, tumewacha hospitali ya Manerumango, wanaendelea, namshukuru Mungu wanaendelea vizuri. Mmoja ameumia bega, lakini gari imewafuata, watawapeleka Kisarawe mjini kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndugu zangu, tunashukuru sana, lakini huu mradi pia usingeweza kufika hapa kama sio kwa ushirikiano wenu, ushirikiano wa mwenyekiti. Nikupongeze, umefanya kazi nzuri sana. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanakidugalo niwashukuru sana sana Direct Aid, lakini walituahidi kwamba kwa vile uhusiano na mashirika tunavyoshirikiana nao Kisarawe, wameona kuna mafanikio, miradi inatunzwa na uendelevu, mpaka uongozi wao wa juu kutoka Kuwait umefanya nini? Umekuja Kisarawe. Lakini pia tumezungumza na tumekubaliana tuendelee kuibua mahitaji ya wananchi kwa kushirikiana na serikali za kijiji. Tutaendelea kupata misaada kutoka kwao. Kwa hiyo kwa haya machache, labda nimwalike Mr. Adam, atasema awasalimie wananchi na azungumze Kiswahili chake kidogo ni kizito, lakini tutamuelewa. Karibu sana.
Asante mheshimiwa. Asante Mheshimiwa DC. Nimefuraha pamoja na wageni wetu kutoka Kuwait kuwa leo na wananchi na kugawana kusambaza hii solar system. Na solar system hii imekuja kwa wafadhili wa Kuwait. Sasa nashukuru wafadhili wa Kuwait, na sisi hii ni neema, na hii neema kutunza maana yake kuhifadhi. Sasa neema ukipokea sio kusema asante alafu kutumia kwa hovyo hovyo. Lazima kutunza vizuri alafu kwa namna ya kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, na inshallah kama iliyosema Mheshimiwa DC, wataendelea kufanya kazi na wananchi na makazi wa Kisarawe. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante sana. Mr. Tarik, can you please greet the people?
Yes, please. Yes, please. I speak in English and translate or Arabic.
Yeah, yes.
Or Mr. Muhammad.
You speak English.
تكلم عربي وانت تترجم Swahili.
I'll do the translation. I'll do the translation.
طيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Really, we are so happy to be with you today.
Wamefurahi kuwepo hapa na nyie leo siku ya leo.
This village really so lucky
Wanaona kwamba hichi ni moja ya kijiji ambacho kina bahati.
to have the government district governor like Mr. Nixon.
Anasema kwamba anaona kwamba Kisarawe ina bahati kuwa na mkuu wa wilaya kama mimi.
Inshallah, we promise to consider all the development project in the future.
Wanasema kwamba wamefurahi kufika hapa, lakini pia watazingatia kuendeleza miradi mingine ya maendeleo hapa kwetu Kisarawe.
Thank you so much. Thank you very much.
Wanashukuru sana.
شكرا.
Mr. Mukhtar, please.
I'm going to speak in Arabic, okay?
He's going to speak Arabic.
Mr. Orabi is going to translate.
Sheikh Juma atatafsiri.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
بداية أشكركم شكرا جزيلا على هذا الاستقبال، ويسعدنا أن نكون بينكم اليوم.
Mwanzo kabisa anashukuru sana katika mapokezi yenu haya yaliokuwa mazuri, na anaona jema katika yale mema ambayo mliyofanya juu ya wageni wetu.
وبعد نتقدم بخالص الشكر لكل أهلنا في تنزانيا حكومة وشعبا على تقديم العون والتسهيلات للعون المباشر حتى تصل بخدماتها وأنشطتها إلى أبعد المناطق وجميع القرى إن شاء الله على مستوى تنزانيا.
Lakini lingine anaendelea kutoa shukrani kwa wananchi wa Kitanzania na sote kwa ujumla kwa ajili ya kushirikiana na Direct Aid Society mpaka tumeweza kufikia hali ya Tanzania kwa tunapata misaada hii, na anatarajia inshallah tutaendelea kushirikiana mpaka mustawa wa juu ufikie katika hali ya nchi yetu ya Tanzania inshallah.
كما نتقدم بخالص الشكر لفريق العمل في مكتب تنزانيا، وعلى رأس الفريق دكتور آدم والسيد محمد عرابي وجميع أعضاء الفريق، لهم كل الشكر والتقدير. رأينا بأعيننا مدى الجهد المبذول ومدى السعي الحثيث على وصول الخدمة إلى المستحقين، ولهم كل الشكر والتقدير.
Inshallah. Kama vile ambavyo anavyotoa shukrani kubwa sana kwa mkurugenzi wetu wa nchi hii ya Tanzania Direct Aid Society, mkurugenzi Dr. Adam Ahmed, lakini pia na msaidizi wake ni Sheikh Muhammad Urabi, kwa namna gani wanaposhirikiana na wananchi na kupeleka mbele maendeleo, lakini sio wao tu, pamoja pia na wafanyakazi wengine ambao wanaoshirikiana nao katika kupeleka mbele maendeleo nchini kwetu Tanzania. Mungu awajaze kila la kheri.
جئناكم اليوم بهدية بسيطة من إخوانكم في الكويت، وهي نوع من الدعم، والدعم متواصل إن شاء الله، وتروا قريبا بإذن الله كثيرا من الأنشطة التي تخص القرية. ولكن نصيحتي لكم، أدت العون المباشر والمسؤولين في تنزانيا دورهم بالوصول لكم بالأنشطة والمشاريع والأدوات، فالآن أصبح واجبكم هو الحفاظ عليها حتى تستمر إن شاء الله، تؤدي لكم الخدمة وتيسر لكم سبل المعيشة. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
Mungu awabariki inshallah. Anasema kwamba leo amekuja na msaada mdogo sana, ni msaada ambao mdogo, lakini msaada huu inshallah itakuwa ni sehemu ya baadaye kufanyaje kuweza kupata njia ya kuleta msaada mkubwa zaidi ya huu. Bali inshallah anachosema, anashukuru viongozi wetu kama mwanzo Dr. Adam na Sheikh Muhammad Urabi na wengine, anaomba sisi wote tushirikiane nao hawa vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atataufiki, mambo mengine yanakuja inshallah, mazuri yanakuja inshallah.
شكرا شكرا أستاذ.
Asante sana, Mungu awabariki.
Mwenyekiti, tungepata watu kama watano tuwakabidhi hapa ili muweze kuturuhusu tuendelee na majukumu mengine na tuwawahi wagonjwa wale.
Walipo wako, naomba yale majina, maana nilitembelea nyumba zote. Naomba nani ambao wataje katika hao ambao tulishakuwa
Sisi ningekuja kwa hapa
wamo mke wake.
Mohamed Mtangwe
Mama huyo eh.
Mashaallah. Asante.
mwingine hata watano tu.
Tabasam, tabasam.
Saada Mohamed Mtangwe.
Sada
Jamani, tunapokea tufurahi kidogo au mmekasirika? Tufurahi wale.
Angalia kamera mama huko, angalia huko.
Angalia.
Angalia tabasamu eh?
Sio lazima inshallah.
Mama kachukia leo anapata umeme.
Pokea, pokea, pokea.
Maulidi Kondo.
Angalia huko.
Abu Abdalla.
Maulidi umenuna sana.
Sofia Masanja.
Sofia Masanja.
Teddy Minja. Mwashukuru Maugila.
Sofia Masanja, Sofia, karibu hapa. Karibu hapa Sofia.
Unaelekea huko kwetu.
Fatuma Saidi Mtangwe.
Pokea.
Salum Pembe Gedi.
Mkipokea zawadi mnafurahi.
Furahi kidogo au mmekasirika?
Hawapendi.
Basi hapo basi. Ah, tayari.
Emedi.
Nenda wewe. Ah, njoo tu mama. Mama umeshaitwaje? Njoo. Hapa tu wawili hamna shida.
Nenda mama, unaweza kupita hata huko.
Mwingine?
Nitaongea vizuri. Hawa wote.
Mlegele oye! Jamani, watakaopata leo kama sio watakuja nyingine 150.
Ndani. Mataa ngapi?
Sita. Mataa sita. Sita lamba.
Asante sana.
Majina
Dada, naomba tuongee na wewe kidogo. Ndio huyo.
Naitwa Rehema Abdalla. Nashukuru kwa msaada niliopata. Nawatakia safari njema.
Kwa jina naitwa Hadija Ali Ngome, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mlegele. Yaani leo nina furaha isiyokuwa na kifani. Kitongoji changu kimebarikiwa kuingia wafadhili na kupata umeme kwa sababu muda mrefu ni kero yetu. Yaani nina furaha, naishukuru serikali, nashukuru viongozi wangu na pia viongozi wa chama na pia mkuu wa wilaya kwa kuona kijiji chetu na leo tumenufaika kwa kupata umeme. Nasema asante, nawatakia safari njema. Ujumbe wangu kwa wafadhili, wasituchoke, sisi ndio hali yetu, watupe msaada huu na mwingine, wazidi kutusaidia, na pia nawatakia safari njema na maisha marefu. Nasema asante.
Jina langu naitwa Ramadhan Saidi Suleiman Kumbangugu, ndio Sheikh wa wilaya ya Kisarawe. Alhamdulillah, kwanza nishukuru kwanza wakuu wangu wamezungumza, mkuu wa wilaya amezungumza kuipongeza taasisi ya Direct Aid kwa kufanya vizuri wilaya ya Kisarawe. Na mimi nikiwa kama sheikh wa wilaya ya Kisarawe nashukuru sana kwa hatua ama mambo ambayo wanayafanya katika wilaya ya Kisarawe. Na mimi nipo pamoja na wao mara nyingi sana, wakija huku wanakuwa nao, tunaenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa sana, wanachimba visima, wajenga misikiti. Lakini kwa hili jambo walilofanya leo ni jambo kubwa la kupongeza katika ofisi ya Direct Aid. Hasa mkurugenzi wa taasisi hiyo ni watu wa kupongeza sana, kwa sababu wanafanya juhudi kwa maendeleo ya wilaya yetu ya Kisarawe. Na pia wanamsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi hii, kwa sababu Mama Samia Hassan huwa anapenda wawekezaji kama watu kama hawa wanaojitokeza katika jamii. Kwa hiyo ni jambo zuri, nipongeze sana kwa hatua hii ambayo wanaifanya taasisi ya Direct Aid. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumepokea ugeni mkubwa wa kiongozi wa ngazi wa juu kabisa wa shirika la Direct Aid, Mr. Tarik, ambaye ametoka Kuwait. Yeye anasimamia nchi 32, lakini pia tuna kiongozi wa division ya Afrika Mr. Muktari, na tuko na Dr. Adam ambaye ni director wa Direct Aid nchini Tanzania. Direct Aid wanafanya mambo mengi sana Kisarawe, na kutokana na mafanikio ya miradi ambayo tumekuwa nayo imekuwa na msukumo mkubwa. Kiongozi wao mkubwa amefika leo, lakini ujio wa leo tumeweza kutoa solar panel hapa kwa zaidi ya wanakijiji 200, lakini pia tutatoa kwenye shule na msikiti. Lakini pia Mwanerumango tumepata visima viwili, mashine moja ambayo ina thamani ya shilingi milioni 18. Hizi solar panel karibu ni milioni 70, lakini tumepata maduka matatu ya wajasiriamali. Ila pia nimezungumza na director, tunafikiria kujenga chuo kikubwa cha kuendeleza ujuzi.
Kama ambavyo wengi wanafahamu, moja ya ajenda yangu kubwa pia ni kuinua ujuzi wilayani Kisarawe. Kwa hiyo sipendi kusema maneno mengi, lakini niseme haya ni matunda ya namna ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya diplomasia ya kutengeneza urafiki na ushirika mkubwa kati ya Tanzania na nchi nyingine. Na haya ndio matunda yake, na maendeleo ni jambo la kushirikiana. Mheshimiwa Rais ametupa milioni 140 pale Manerumango wakati tunajenga mabweni, lakini tayari pia tuna wadau wetu pale wametujengea kisima. Ndivyo ambavyo tukishirikiana kwa pamoja maendeleo yanakuja. Sisi commitment yetu ni rahisi tu kuhakikisha kwamba uendelevu wa miradi hii unapatikana. Na hilo hatuwezi kulisema kwa maneno, tutalisema kwa vitendo. Kwa hiyo nawashukuru sana, mshukuru sana mwenyekiti kwa kutokea. Mwenyekiti pia alitusaidia kuweza kutambua kaya na wananchi ambao wenye uhitaji. Amefanya kazi nzuri na nimpongeze sana mwenyekiti kwa kweli, amefanya kazi nzuri sana. Asanteni sana.
We are so happy to be with you today. On behalf of Direct Aid headquarters in Kuwait, I would like to thank the government of Tanzania. Thank you and highly appreciated all your support to our office in Tanzania. We are so happy to be with you today for the solar system project, and we hope, inshallah, and we promise to do more and more development project in the future. Thank you very much. Thank you.
Unaangalia Al Kheri Online TV.